Naam. Si mara ya kwanza kusikia aina hii ya kiumbe mwenye kichwa zaidi ya kimoja. Nikurudishe miaka kadha nyuma. Tukio hili la kushangaza na la kusisimua mwili, mnyama wa majini mwenye vichwa vingi kwa jina la Hydra aliwaogopesha watu wengi. Alijitokeza mbele ya Heracles, lakini Heracles alikuwa na mpango mahususi. Mapema aligundua ya kwamba Hydra ana uwezo wa kutoa kichwa kingine na kumdhuru yeyote aliyopo karibu naye. Na siku hiyo ndio aliibuka mnyama wa kwanza duniani kwa kufanya mashambulio akiwa na vichwa zaidi ya kimoja. Hydra ni mnyama aliyekuwa na sifa ya kuwa zaidi na vichwa 50, lakini picha nyingi zilimwonyesha akiwa na vichwa vichache. Lakini wazo hili la mnyama mmoja kuwa na zaidi ya kichwa kimoja lilitokea wapi? Je, Wagiriki walikuwa na wazo la hayawani aliyekuwa na vichwa vingi? Wanasayansi walionyesha visa visivyokuwa vya kawaida vya mnyama mwenye vichwa viwili kwa miaka mingi. Hivi karibuni mwanabiolojia endelevu Arkat Abzhanov katika taasisi ya Imperial College mjini London anasema ameona mifano mingi ya wanyama wenye vichwa viwili katika maabara yake na kubaini mabadiliko yanaweza kusababisha hilo. Ni kweli kwamba kadiri muda unavyosonga, wanyama wenye vichwa viwili na hata vitatu wanapatikana msituni tu ama katika hifadhi maalum. Mwaka 2013 kijusi cha papa mwenye vichwa viwili kilipatikana katika ghuba ya Mexico. Mwaka uliofuata kisa kingine kama hiko kilipatikana kwa mnyama anayeishi baharini baada ya pomboo mwenye vichwa viwili kupatikana katika fukwe za bahari za Uturuki. Orodha ya mifano ya wanyama ni ndefu mno, ikiwemo kobe, nyoka na hata paka ambao wamekuwa wakizaliwa na vichwa viwili. Lakini kama Abzhanov anavyoelezea, kuna sababu kadha ambazo husababisha mnyama kuwa na zaidi ya kichwa kimoja ama nyuso zaidi ya moja. Lakini watu wamekuwa wakitafsiri tofauti na kuhisi hii itakuwa ni laana ama mtu anataka kwenda kuharibu maisha ya mtu kwa kupitia uchawi. Abzhanov anasema aligundua tatizo jingine ambalo hujitokeza mapema katika ukuaji wa kiini tete, ndichopelekea mnyama kuwa na viungo viwili. Abzhanov katika tafiti yake anadai kwamba sababu moja ni hali ya joto. Yeye na watafiti kadha walichukua mayai yaliyorutubishwa. Viini tete hivyo baadaye huchunguzwa katika maabara, lakini katika wakati wa joto kundi hilo la watafiti liliweza kubaini tatizo lisilo la kawaida. Wakati joto linapofikia nyuzi 30, mayai hayo huwa kiwango cha juu cha kasoro, ikiwemo kiini tete chenye vichwa viwili huibuka wakati huo. Wakati wa kuwachunguza papa wenye vichwa viwili waliopatikana katika ghuba ya Mexico, cha kushangaza ni kwamba tatizo hilo limeweza kutokea kwingineko. Mmoja wa wanabiolojia hao alibaini kwamba viwango vya juu vya joto katika maji husababisha ukuaji wa kiini tete chenye vichwa viwili. Si kwa Waafrika tu, bali hata ulimwengu mzima unaamini kiumbe mwenye vichwa viwili basi amelaaniwa. Na wengi wamekuwa wakiwaua viumbe hao kwa kuhisi labda ni mkosi unaingia katika nyumba yake, lakini la hasha, hayo ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Bye bye.